Episodi ya 33. Tulishaangalia katika 32, sasa ni 33, tunaendelea mbele. Mzee ndio hivyo alipata ushauri kama huo kwamba si kabisa akafanya chochote kuweka ugumu labda kwa mjukuu wake, sababu Kamel ameshaanza kuona mambo ya hapa na pale. Yes, muelewa na anamfahamu mzee mkubwa kama aliweza kujifanyia binafsi, kwamba pia inawezekana basi pia akamfanyia na mwingine vile vile.
에휴, 님 때문에 저리 속 끓이시는 걸 보니 나도 술이 막 생기지
Toje bwana pili, huyu ni mfanyakazi katika kijiji hichi na anafanya kazi kwenye nyumba ya babu yake na Yunbok. Na huyu ni mama yake na yule bwana mdogo ambaye anaitwa Junho ambaye anamiliki hoteli kule town.
사람처럼.
Sasa ana wasiwasi sana kwamba mzee anaathira sana kuhusu mjukuu wake.
그럼 여태 자식들 얼굴도 못 보고 여기 짱 박혀 있는 거예요? 아휴,
Huyu bwana naye pia anadai kwamba ana watoto.
어째.
Lazima pia utakuwa umemisi watoto wako.
안 보고 사는 게 애들한테는.
Anasema ni afadhali kabisa wanangu waone kwamba hawana baba. Kwamba yeye anasema ni baba hewa, yeye ni baba bure.
에휴, 아집지다.
Kumbe ana watoto, tena anao watoto wawili yani. Kwa namna anavyosema.
근데 그 도련님은 참 바른 청년 같아 보이던데 왜 어른.
Anasema lakini yule dogo mbona ni mkarimu sana. Imekuwaje kwamba amemkwaza babu yake, kwamba ni kijana mwenye adabu. Akaambia kwamba hujaona Basi mwanamke huyo hapa ikabidi atoe smartphone yake kumuonyesha kwamba kilichomkwaza babu ni hichi hapa. Kilichomkwaza babu kuhusu mjukuu wake kwamba ni hicho hapo. Mwanamke akuamini. Sorry, yani mzee mkubwa huyu hapa kuamini.
마을 밖에 여친이 생기셨나 봐요.
그러니까
Akaambia hicho hapo ndo ambacho kimemkwaza babu.
저분께서 날 차단했다지 않느냐.
Na hii video imesambaa kila sehemu.
말로는 마을에도 이미 영상이 퍼졌다 합니다.
뻔히 다시는 그런 무리한
Na hata baadaye pia jamaa alikuja kuonyeshwa kwamba hii video imesambaa sana, na hata pia kule kijijini ni kwamba wameiona.
나에 대해 뭐라고 잘 되어가고 있느냐?
Vipi, mmepata mwongozo wote namna ya kumkamata huyo Gamjok?
정보가 있어서.
Anasema tumepata taarifa kwamba muda si mrefu atafanya biashara na Wachina, kwamba huyo mtu ambaye anayetafutwa ambaye anaitwa Gamjok. Na binti anafuatilia, alipata information kuhusu Wachina kwamba ni Wachina ambao wanataka kufanya biashara katika ile hoteli ambayo inaitwa Sungsani. Na hapa ni hoteli ambayo wanapumzika katika muda ambao watakuwepo hapa Korea. Hao ni Wachina. Na hiyo biashara ni kwamba inaenda kufanyika siku ya Ijumaa. Mtaalamu amerudi. Alichokifuata alijulishwa.
말씀 좀 묻겠습니다.
Binti alionyesha kitambulisho na aliuliza maswali pale wale wahudumu.
중국 조직 애들 맞고요. 호텔 했는데 예약
Anasema tumehakikisha kwamba amehakiki kwamba ni Wachina na katika siku ya Ijumaa ni kwamba wanaenda kufanya biashara kwenye ile hoteli ambayo inaitwa Sungsani. Kwamba wanaenda kufanya biashara na huyo ambaye anaitwa Gamjok, huyo mwizi ambaye wamekuwa wakimtafuta. Sasa Ijumaa ndio Ijumaa, siku ya Ijumaa. Tuje katika upande wa pili. Jamaa anapatiwa mwaliko na binti kwamba siku ya Ijumaa kwamba anaweza akaja.
금요일에 성상관에서 깜사니까.
Lakini pia binti anasema kwamba ni tamasha lake la kwanza kabisa tangu ameanza kufanya kazi na Kamel. Kwa wale mwalika Mwamba kwamba Mwamba basi asikosekane. Jamaa akasema sawa nitakuja.
아, 맞다.
Kwamba atakuja. Sasa pia nimekumbuka. Lakini pia vipi uliona ile video?
예.
Kwamba ile video imesambaa kila sehemu. Jamaa anasema ndio kwamba ile video ni kwamba aliona.
혹시
So lazima pia ulikuwa umeshtuka. Samahani sana makosa na kwangu. Akaambia hapana usijali.
스승님 괜찮으시다면 저는 다 괜찮습니다.
Nipo tu sawa bana, kama uko sawa mimi penye pia nipo sawa.
궁금한 것이 있습니다.
Lakini pia nina swali la kuuliza. Swali gani?
우주 부셔 세젤람이
Inamaanisha nini kusema kwamba eti kutingisha dunia?
왜 우주
Kwa sababu huko mitandaoni watu wanasema kwamba jamaa huyu katingisha dunia ni kwa namna alivyo, kwamba labda sio binadamu, kwamba ni mdoli labda.
우주를 부술 만큼 네가 아니다.
Sasa potezea tu. Sitaki hata kusema.
대체 무엇인데 그러십니까?
Sasa nini wewe usiniambie tu tafadhali.
말 안 할래.
Sasa mimi sitaki bana.
말씀해 주십시오.
Tafadhali niambie.
어우, 싫어. 나 말 못해.
Siwezi kukuambia.
아, 귀엽다고. 우주를 부술 만큼 귀엽다, 네가.
Anasema inamaanisha kwamba wewe ni mzuri kweli kweli.
예?
Kwamba umeitingisha dunia.
그러니까 귀엽습니까?
Kwamba mimi ni mzuri, kaambia ndio.
아니 대체 제가 어디가 귀엽다고 사람.
Anasema na mimi sio, yani mimi sioni uzuri wangu.
저는 귀여움보다는 의젓함과 진중함이 매력이란 소리를.
So mara zote watu wananiambia tu mimi ni mchangamfu, lakini sio eti kuhusu mzuri kwa mzuri.
게다가 제 눈엔 스승님이 훨씬,
Anasema lakini mimi kwenye macho yangu wewe ni mzuri zaidi na sio tu kutingisha dunia bali unatingisha dunia yote.
정말 스승님이 훨씬 더 많이 우주를
Yani wewe ni zaidi yangu mimi. Hebu acha bana kunisifia namna hiyo bana.
수 없을 정도로 우주를
Haya bana. Binti kasifiwa anajifanya kwamba hataki sifa. Nani asiyependa kusifiwa wewe bana? Sasa katuo basi mwamba anakuta jaketi ile hapo la sister. Sister ameliweka mezani. Kalichukua na akawa ameleta chumbani kwa dada. Dadake ambaye anaitwa Ibok. Yeye anaitwa Inbok. Sister anaitwa Ibok. Hilo ni jaketi la dada. Anakuta picha hizi ni picha za wahalifu ambao sasa ndo Wachina wenyewe ambao wataenda kufanya biashara ama kufanya ununuzi katika ile hoteli ambayo inaitwa Songsan. Hao ni Wachina ambapo hiyo biashara itafanyika saa 8 kamili.
아, 신경 쓰지 말라니까.
Wewe nilikwambia kwamba usijisumbue.
혼자 뛰어드시면 안 됩니다.
Aliwaambia usijiingize kwenye hatari.
다리
Akamwambia usijali, mimi hapa ni askari, kwa hiyo sio na wasiwasi. Hili swala mimi nitaliendo, kwamba ataliendo bila wasiwasi. Alimtaka mdogo wake kwamba sio na wasiwasi. Jamaa amekuja kuchukua baadhi za vitu, huwa anakuja kufanya ununuzi sababu ana hoteli, kwa hiyo anakuja kuchukua vitu vingi, labda viungo ama mboga za majani. Sasa wakati akiwa hapa aliona gari la mheshimiwa ambaye kuna kitu kimeletwa hapa. Kilicholetwa hapa ni kitu cha kale cha kitamaduni ambacho kiliuzwa Ufaransa na hata sasa kimenunuliwa.
곧바로 이리로 잘 보관해 주시.
Alimwambia kwamba kihifadhi.
겠네.
Mzee huwa anahifadhi vitu vingi sana vya kale, na ipo store maalum ambayo kwenye hiyo store ndo ambaye basi ana ufunguo yake. Yeye ni kiongozi.
도까지
Sasa jamaa kama amesikilizia, huyu hapa ambaye anaitwa Junho ambaye ana hoteli yake kule town ambayo inaitwa Songsan. Hapa ni kijijini ambapo anapaita Songsan, kwa hiyo hoteli yake ameita jina la hichi kijiji.
우려했던 것과 달리 남자가
Kwa hiyo amesikia kwamba kuna kitu kipya kimeletwa.
내고 있는 모양이네. 까칠한 줄 알았더니 그거 참 의외입니다.
Basi anapiga story pia kuhusu Lady Carmel kwamba kuna namna fulani hivi kafanikiwa, japo sio sana kama alivyokuwa amepanga, lakini kuna namna fulani kapiga hatua. Mwangalie mtu huyu hapa. Angalia kwa makimano. Baba China pia kwamba wanaenda kufanya ununuzi na huyo mtu ambaye anajiita Gamjoka ama huyo mwizi ambaye wanaiba vitu vya kale. Huyo mwizi akiiba vitu vya kale ni kwamba anachokiiba kama ni ojia, anachukua ojia alafu anakuachia feki. Hapa alikuta hii hapa ambayo ni fan. Hiyo ni fan. Hiyo ni ile ya ukweli yenyewe. Kasoma ramani kaona mzee anagana na yule mzee mkubwa. Mpaka sasa tumuelewe kama ni vipi vipi huyo. Bado akazidi kusoma ramani. Ghafla Lord Shin mzee ameitwa.
습니까?
Meniita mheshimiwa.
마을에 소중한 보물이 들어왔으니
Anasema vitu vya thamani vimeletwa hapa kijijini.
내 손에 반출되는 일이 없도록.
Sasa hakikisha kabisa kwamba hakuna mwizi ambaye anaingia hapa kizembe, kwamba kila mtu ambaye anayepita getini akaguliwe, hata kama atakuwa anaona kijiji. Huyo mlinzi alisema sasa mheshimiwa kwamba ukaguzi mkubwa sana, iwe ni kwa mwanakijiji ama kwa mtu baki. Bwana. Sasa kuna boxes hapa, hizi hapa ni boxes za Camel.
Ambapo kuna hivi viatu hapa ambavyo ndo kwamba sasa ataenda kuvizindua Ijumaa kwenye hoteli yake bwana pa. Unaona? Angalia kwa makini. Sasa bana, kumbe ile ambayo ile fan kumbe aliiba ile fan ile. Ile fan ile alichukua. Jamaa labda ndio mwizi mwenyewe, japo hatuna uhakika, ila kwa asilimia 40 huenda. Ile fan ameiweka hapo kwenye hizi box. Hizi box zitapelekwa mjini kwenye hoteli yake. Sema ambapo uzinduzi utaenda kufanikia. Na box moja hapo akaamua kuweka alama ili zikifika kule mjini ni kwamba aijue box ipi ambayo ina mzigo wake. Sababu mzigo ni kwamba haiwezi kutoka nayo, ama hiyo fan haiwezi kutoka nayo kwa sababu akitoka hapa sigetini kuna ukaguzi. Kwa hiyo akawa ameweka alama katika box moja hapo kwamba lazima hizi box zitasafirishwa kupelekwa town. Na kule binti basi amekuja kuzichukua siku iliyofuata, ni maandalizi kwa ajili ya tamasha hilo.
조심해서 와.
Basi kwa makini,
이따 뵙겠습니다.
endesha gari salama. Kameli anatangulia, Kameli anatangulia kwamba binti atakuja na mzigo. Na wanapita picha hizi ni picha za Wachina.
김형사하고 나하고 호텔부터 중국에다 팔로우 할 테니까 신형사는 성산관에 대기하고 있다가 받아주고
Sasa huyu hapa ni Detective Park ambaye alimwambia binti kwamba wao watawafuatilia watu hao ambao ni Wachina.
하고
Na binti itabidi azuge pale kama kawaida, afanye kazi kama anavyofanyaga, lakini kila mtu ambaye atakaye kuingia itabidi amcheck na awe makini na watu wote ambao watakuwa wamevaa nguo nyeusi au hata kepi nyeusi,
똑바로 차리고 놓치는 것이 잘 살펴. 검은 옷, 검은 모자 각별히 체크 잘하고.
kwamba angalia mtu wote ambaye atakuwa amevaa nguo nyeusi.
예.
Da, jambo la mwisho ni usalama, sababu usiku wenyewe ndio hivyo tayari imeshafika na ndo leo hapa ni kwenye hoteli ambayo wanaita Sungsane. Kuna viatu mbalimbali, viatu vya kutosha ambavyo bado kuna vingine vinaletwa. Binti kuna mzigo mwingine. Watu ni wengi wamekuja hapa sababu kama ile ni mtu maarufu. Ni kwenye hoteli ambayo inaitwa Sungsane Village. Sungsane Village. Kwa hiyo binti anakuja na viatu vingine. Wakati Kameli amefika tayari. Hii ni shughuli yake na shughuli ni watu na watu ndio wako hapa. Binti yule yuko hapa kama mpelelezi. Bibi huyu hapa ambaye anaitwa Yibuk. Polisi pia wako sambamba, wanawasikilizia wale wa China kama watakuja. Wapo hapa nje. Hii ni nje ya hoteli, hoteli ambayo wale wa China walikuwa wamefikia. Sasa ndo wanatoka wa China hao wanaenda katika ile hoteli ambayo inaitwa Sungsane. Bila shaka ni kwenda kufanya ununuzi, wanaenda kununua bidhaa kutokea kwa huyo mtu ambaye anaitwa Gamjoko, ambaye ni mwizi ambaye anatafutwa kinyama. Patamu hapa. Binti akiwa njiani simu.
윤보가
Inuka.
스승님, 출발하셨습니까?
Mwalimu vipi upo njiani?
10분 전에 출발했어.
Asma ndio nimeondoka kama dakika 10 zilizopita.
뵙겠습니다.
Akaambia sawa, tutakwenda kwenye hoteli ya Sungsane. Ghafla binti amegongwa kwa nyuma. Kuna gari imemgonga kwa nyuma. Sasa ndo binti anashangaa, alishuka kamuona kwenye side mirror. Sasa alimgonga ameshuka. Kamuona. Ghafla anashangaa muoni, ila mlango wa gari huo ni kwamba uko wazi. Akashangaa kulikoni? Kumbe kwa nyuma yake tena mtu kapiga maski mzee. Nageuka, alitola wengi, pigwa che, pigwa kitu kichwa namna hiyo. Sasa binti yuko na ule mzigo, unaona ana mzigo wa zile boxes, ndani ya zile box kuna viatu mbalimbali ambavyo inatoka avifikishwe kwenye ile hoteli. Sasa jamaa anashangaa binti kimya. Sasa huyu ni kwamba amekuja kuchukua ile box ambalo lilikuwa limewekewa alama. Box ile iliwekewa alama na yule bwana ambaye anaitwa Junho tuliona. Sasa huyu mtu amejuaje kama amekuja kufanya uwizi? Labda kama sio yule Junho basi ni mtu ambaye alitumwa na Junho. Nishakwambia yule bwana tunaweza naye kwamba labda atakuwa ni Gamjoko kama mwizi ambaye huwa anatafutwa. Sababu kuna wakati fulani hivi tuliona alikuwa akitengeneza ile ambayo inaitwa fan. Kwa hiyo ndio yeye mwenyewe sasa. Kumbe ndo ambaye ni mwizi siku zote.
Na hata wale wa China wapo njiani wanaenda kufanya naye biashara. Basi alipata ile box ambayo ilikuwa ni Elfan. Binti alitete. Sasa jamaa anamuita master, master, mwalimu, mwalimu, lakini binti yake ni mbaya. Tayari mtu ameshachukua chake na sasa hali ni tete kweli kweli kwa binti ase. Tushamjua mwizi ni nani, hata kama ni kwa asilimia 50 au hata 70, japo sio kwa asilimia zote, lakini tayari tushajua. Binti alitete kapigwa mkito wa kichwa, mnyundo wa kichwa huo ni balaa kweli kweli. Usikose katika episodi ambayo ni ya 34. Usikose katika episodi ya 34. Bado tupo sambamba, bado tuzidi kusonga mbele na mambo ni moto kweli kweli.
장이 돼. 힘을
Tupo live kama kawaida, tupo sambamba. 34 inafuata jamani, hii hapana kuunganishia.
할 거야?
Tunaendelea na itakuwa ni mpaka mwisho, kwa hiyo usijali.
끝났는데요. 진짜 감쪽이가 이 성상관 안에 있는 것 같았어요.
홍도 씨,
네.
먼저 연락을 주실 줄은 몰랐습니다. 이제부터가 시작이니까.
네?